Ikiwa ni siku nyingine tena nikukaribishe mtazamaji wa TR4 Media katika Dunia na Matukio. Ni wasaa wa kupata habari za kitaifa, kimataifa bila kusahau burudani na michezo. Jina langu Aisha Salum. Trump amepanga kuiondoa Sudan katika orodha ya mataifa yanayodhamini ugaidi. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ataiondoa Sudan katika orodha ya wafadhili wa ugaidi iwapo atalipa fidia ya dola milioni 335. Waziri Mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok amejibu kuwa fedha hizo tayari zimeshatolewa, lakini hakukuwa na majibu ya haraka kutoka Marekani, ambapo Sudan imekuwa katika orodha ya wafadhili wa ugaidi tangu mwaka 1993 wakati kiongozi wa Al-Qaeda Osama bin Laden alipoishi huko kama mgeni wa serikali. Uhusiano wa Marekani na Sudan umeimarika tangu Rais Omar al-Bashir alipoweza kukabiliana na maandamano makubwa mwaka jana, ambapo Bwana Bashir aliweza kukabiliana na mgogoro ambao umekuwa ukiikabili taifa hilo la Afrika kwa miaka 30. Kuondolewa kwa Sudan katika orodha ya wafadhili wa ugaidi itakuwa habari njema sana katika nchi hiyo ambayo chakula, mafuta na dawa ni ghali, lakini bado vitu vinaendelea kuwa ghali na kushtua wengi. Fidia hiyo inahusisha mabomu yaliyolipuliwa na Al-Qaeda mwaka 1998 katika balozi za Marekani barani Afrika, huku Bwana Trump amesema shambulio hilo lililotokea Tanzania na Kenya lililoua watu zaidi ya 220, ambapo fidia hiyo inapaswa kulipwa kwa wahanga na familia za waliopoteza ndugu zao. Na katika upande wa habari za michezo na burudani, tetesi za soka huko barani Ulaya, mlinzi wa Manchester United Phil Jones mwenye umri wa miaka 28 anataka kuondoka katika klabu hiyo Januari, huku mchezaji huyo wa zamani wa kimataifa akiwa hana furaha baada ya kuachwa nje ya kikosi cha ligi ya Champion. Liverpool wanamtaka defender Muingereza anayechezea Brighton Ben White baada ya Leeds United kushindwa kusaini naye mkataba licha ya kwamba waliweka dau msimu huu la kumnunua mara tatu kijana huyo mwenye umri wa miaka 23. Arsenal ilifanya dau la kumsaini winga wa Ureno Gelson Fernandes wakati wa dirisha la uhamisho la msimu uliopita, anayechezea timu ya Sport Lisbon akiwa na umri wa miaka 17. Na Manchester City wako wazi kumpokea Pablo Zabaleta anayerejea katika klabu hiyo kuchukua wadhifa ambao sio wa kimchezo kufuatia kustaafu kwa Mwargentina huyo mwenye umri wa miaka 35. Na huo ndio mwisho wa Dunia na Matukio. Nikusihi endelea kuifuatilia TR4 Media. Jina langu Aisha Salum.